Mtu pekee ambaye namuona na smile smile, Gideon kidogo anajitahidi pale na smile. Adija na smile, Alice na smile. Wengine wote huko. Dan na smile. Smile. Furahi, si ndio? Yeah, nimefurahi kuwaona mafanya mabwana. Japokuwa watu wengi sana hawapo kanisani. Sijui kwa nini. Pengine mna taarifa zozote za kwao? Mwenyekiti? Watu wengi mna watu hawapo. Pengine? Haya, tuombee uweze kufika. Amen. Yeah. Muda umeenda. Ratiba yangu inaniambia tunatakiwa tuondoke sasa. Wagonjwa wameombewa. Nimefundishwa chakula kizuri na nimekipenda na mimi mwenyewe nimekipenda vile vile. Kwa nadhani muda kwenda nyumbani sasa tukale vya tumboni, si ndio? Msikariri leo hakuna pilau kama juzi. Juzi tulikuwa na pilau, leo hatuna pilau. Maana najua utaingia sana. Twende tu mchungaji, pilau sipo. Leo hakuna. Amen. Basi tusimame niweze kushukuru Mungu. Funika tu macho yako mahali ulipo sasa, tayari kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na upendo wako mwingi usio na kipimo kwenye maisha yetu. Umekuwa Mungu mwaminifu sana. Umekuwa Mungu mzuri sana kwetu. Umetutunza, umetulinda, umetufunika, umetupa baraka zote za mwilini na za rohoni. Na hatimaye leo imekupendeza tumekusanyika tena hapa kwa ajili yako wewe. Baba, tumekutukuza, tumekusifu, tumekuabudu na tumekula kila ambacho Bwana Yesu ulikuwa umekusudia tuweze kula siku ya leo. Ni maombi yangu mbele zako kwamba yeyote ambaye amekula chakula hiki, Bwana, kikafanyike baraka, kikafanyike majibu ya maswali yake, kikafanyike sehemu ya uhitaji wake ambao Bwana alikuwa nao kabla hajafika mahali hapa. Yeyote ambaye Bwana ni mdhaifu mahali fulani, kwa neno lako hili ambalo tumejifunza siku ya leo, likafanyike dawa, likamtibu katika shida yoyote, iwe ni shida ya ugonjwa, iwe ni shida ya kiuchumi, au hana amani, hana furaha, kuna jambo lote ambalo halijakaa sawa sawa, kwa chakula chetu ambacho tumekila siku ya leo, Baba, kikafanyike majibu katika mtu yoyote ambaye Mungu ni mhitaji katika eneo fulani. Tazama Bwana, amefika wakati mzuri sasa tunatawanyika na kurejea majumbani mwetu. Baba, ni maombi yangu mbele zako kwamba malaika wako wa ulinzi wamfunike kila mmoja wetu, mkubwa kwa mdogo, ili kusudi tuweze kufika nyumbani kwetu tukiwa wazima wenye afya tele. Na kushukuru kwa ajili ya wote ambao Bwana umewawezesha kuweza kufika imani mwako. Tazama, wapo wengi ambao hatujawaona siku ya leo na hatujui ni kwa nini, lakini Mungu wewe unafahamu. Malaika zako wawatembelee, Roho yako Mtakatifu awatembelee, na pengine kama kuna jambo lolote ambalo halijakaa sawa kwenye maisha yao, pengine ni ugonjwa, dharura yoyote ambayo Mungu imewafanya wasiweze kufika imani mwako, Baba, ukawatembelee kule kule waliko, ukawatie nguvu, ukawezeshe, ili kusudi Jumapili nyingine kama ya leo wasije wakawa na udhuru wowote, bali Bwana wafike imani mwako kwa ajili ya kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia. Asante pia kwa ajili ya wageni wetu ambao Mungu umetupatia siku ya leo. Naamini kwamba Mungu umetuheshimu sana, maana umetuletea wageni. Wageni ni baraka. Baba, angalau ametoka mbali kwa ajili ya kuja kuabudu pamoja na sisi. Huu ni upendo, na wewe ni Mungu ambao unasisitiza upendo kila itwapo leo. Mungu Baba, tazama, wametumia gharama nyingi kutufikia mahali hapa. Hatuna cha kuwalipa, lakini Baba, wewe una kitu kizuri cha kuwafaa. Na mimi mioyoni mwao wana mahitaji yao binafsi, wana haja za mioyo yao. Baba, kwa sadaka yao ya muda na mali kutoka walipokuzoea na kuja kututembelea sisi, Baba, ukawapa ushuhuda katika jina la Yesu. Jambo ambalo walikuwa wakitamani kwa muda mrefu, jambo ambalo walikuwa wakilisubiri tendeke, wajibu Baba, kwa sadaka yao ya muda na fedha ambayo Mungu ametumia kutufikia hapa kwa ajili ya kushiriki upendo pamoja na sisi, ukaitazame. Wiki nyingine atakapokuja wakaje na ushuhuda kwamba Baba umetenda jambo kwenye maisha yao. Nakataa udhaifu kwao wote, nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa hasara katika biashara zao, nakataa kila kitu ambacho shetani alikuwa amekusudia kukiiba kwenye maisha yao, na kila ambacho ameshakiiba tayari naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kirejeshwe kwao katika jina la Yesu. Kisiwepo kitu chochote Cha kuwafarakanisha na wewe, kisitokee kitu chochote cha kuweka mbali na wewe, bali Bwana ukae nao wakati wote, ukiwazingira nyuma na mbele na ukiwashika kwa mkono wako wa kuume, ili kusudi Bwana tutakapoonana tena tushuhudiane matendo makuu na ya ajabu ambayo Bwana unayatenda kupitia maisha yetu. Katika jina la Yesu tunakushukuru, wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Na tunaendelea na ujenzi wetu kama ambavyo mnaona, na sisi tuna taratibu ya kuchangishana pesa ndani ya kanisa, lakini hauzuiliwi kutoa. Kwa hiyo ukiwa na mchango wote ambao unataka kutoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, uko huru kutoa. Unaweza tukamwona mchungaji au mwenyekiti au mratibu, kampatie sadaka yako, hata kama ni 2000, 3000, elfu ngapi, inaweza kusaidia. Amen. Hatuna sadaka maalum ya ujenzi wala hatuna kamati ya ujenzi kwamba watawaambia hey, kila mtu 5,000 5,000, 2,000. We don't have that. Hatuna hiyo, lakini haufungwi kufanya kitu. Ukijisikia kufanya kitu, yeah, uko huru kufanya. Amen. Lakini kingine, baada ya ibada jaribu kutafuta wale ambao hawajafika, ujue ni kwa nini. Kama kuna shida tuweze kufahamu mapema ili tusiwache tu wenyewe hivi hivi. Amen. Mungu abariki sana. Tembeleane nyumbani, shiriki chakula cha nyumbani pamoja pia.